Karibu tena mtazamaji, na shukran kuendelea kuwa nasi. Tuangazie habari za biashara. Ipo haja kwa mashirika ya kifedha kama vile benki kuwaondolea mzigo wahudumu wa biashara ndogo ndogo na zile za kati maarufu kama MSMEs ili kuimarisha biashara hizo. Sekta hiyo imekumbwa na changamoto zikiwemo zile za ushuru, washikadau wakitoa wito kwa vitengo husika kuingilia kati. Mwanahabari wetu Anthony Nyongesa anatuarifu.
We want to be very deliberate on how we serve.
Wito huu umetolewa na mkuu wa kitengo cha biashara za kati na zile ndogo ndogo katika benki ya I&M, Eunice Kinyanjui.
We did a quick survey in the market and we interviewed a number of these personal customers who are in business, and 52% of them, they were able to tell us that it would be important for the bank to reprieve the mobile money transfer charges because it is such a cost in their businesses. We are delighted, therefore, to announce an exciting addition to our Nisare Kabisa to our proposition, and we have set out an empowering value proposition for small business.
Ameyasema haya kwenye hafla ya uzinduzi wa mpango wa Nisare Kabisa unaowawezesha wateja kuhamisha fedha kutoka akaunti zao za benki hadi kwenye simu bila malipo. Hafla hiyo imewaleta pamoja washikadau katika sekta ya biashara. Miongoni mwao ni mkuu wa mashauriano na biashara katika chama cha watengenezaji wa bidhaa nchini KMA, Joyce Njogu, ambaye ameelezea matumaini yake kwa mpango huo kuwapiga jeki wafanyi biashara.
So we have that shared goal of really looking at digitizing, building partnerships where we can be able to make it easy to do business, and in manufacturing sector where we engage quite a lot of people across the value chain. Most of the world economies, actually, manufacturing sector contributes more than 20%. Why the excitement of manufacturing? Whether it's, I saw the salon there. If you look at the hair there, it's manufactured. If you look at the combs, it's manufactured. If you look at the hat, it's manufactured. Really, we say manufacturing is everybody's business and it's a way of life.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kitaifa wa shirika linaloratibu na kulinda maslahi ya wafanyabiashara nchini KNCCI, Ken Ondit, akielezea haja kwa serikali za kaunti kushirikiana katika kuwalinda wafanyabiashara nchini.
Because a trader from Kiambu, when he comes from Kiambu coming to Nairobi, when it reaches Nairobi, he will be taxed, and Kiambu has already taxed the person. When he's passing Nairobi going to Nakuru, when it reaches Nakuru, he will be taxed. So we've really advocated for traders, and the president said that they are looking into that, and they are talking with the Council of Governors to harmonize that problem.
Kulingana na takwimu, kuna zaidi ya biashara za MSMEs milioni 7.4 nchini zikitoa ajira kwa zaidi ya Wakenya milioni 14.9. Kutoka jijini Nairobi nikiripotia Tandao TV, jina langu ni Anthony Nyongesa.